اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Nawapeni kisa cha huyu mchawi aliyokufa hapo Mbande hapo. Ilikuwaje? Huyu bwana ilikuwa yeye anajiita ni shekhe akiwasomea watu dua. Chukueni kisa kakifanyeni kazi, watukufu wa Islamu, tuone kwamba tunakokwenda ni wapi, tunapotoka ni wapi, na tuishije na tujipange vipi mbele ya Mola wetu. Lakini ilikuwa si dua, huyu bwana alikuwa ni mganga. Yaani ilikuwa ukienda ukimwambia mimi bana namtaka Sheikh Juma, Sheikh Hamisi kesho asubuhi asionekane kwenye ulimwengu huu wa dunia, anakwambia shekhe, limeisha hilo. Inna lillahi, anakwambia limefanyaje? Limeisha hilo shehe, kesho tu asubuhi watu hawamuoni. Mimi bana namtaka fulani, si anafanya kazi kaajiriwa, kesho ikifika pale afukuzwe, aambiwe bwana we kazi basi, na asiitwe tena, ambia shehe, limeisha hilo. Na huyu bwana ilikopo akiambiwa kuhusu ibada, anakwambia mimi ni swali ili iweje hapa nilipo, nasubiri kuondoka zangu mjini akhera. Haya ndio alikuwa maneno yake, nasubiri tu muda ufike niondoke mjini wapi? Mjini akhera. Watukufu wa Islamu, huyu bwana akiambiwa wewe bwana fanya ibada, anasema mimi nifanye ibada ili iweje, naondoka zangu mimi mjini akhera. Wallahi msemo wake ndio ulikuwa ni huo. Yaani kwa akhera anachukulia kama vile kwenda Kariakoo au umeenda Mwanza au umeenda kokote kule. Sasa huyu bwana siku miongoni mwa masiku Mwenyezi Mungu akamkamata kwenye mikono yake. Ile sakaratul mauti, kile kilevi kile kilimchukua muda wa siku 3 shekhe. Kuna watu shekhe kinawachukua sakaratul mauti hata mwezi. Hata mwezi. Yaani duniani hawapo, akhera ndo wanakuona kule anapokwenda, alafu roho bado haijatoka. Kizaazaa hicho shekhe. Yaani duniani huko hampo naye. Au sivyo? Allah anampeleka siku 3, siku 4, watu wote mnasema kashakufa huyu. Mkifika mnasikia bwana kumbe alizimia tu. Mnampa uji anarudi tena. Akisharudi anapoteza tena fahamu, hamko naye. Macho kayatoa shekhe, anakokwenda sana, si anaonyeshwa kwamba unapokwenda ni pale. Ndio pale jeneza linapopelekwa la yule mtu mwema, anasema jamani, kadimuni, kadimuni, nitangulizeni haraka, niwaisheni haraka. Sasa watukufu wa Islamu, huyu mzee alifikia siku Allah alimshika kwenye mikono yake. Ndio maana we Allah akikuruzuku cheo, akikuruzuku mali, akikuruzuku pumzi, akikuruzuku uzima, basi usiwe ni mwenye kujisikia. Wala tamshi fil ardi ish marha. Wewe usitembee kwa kujivuna kwa jiona mwamba kwa sababu eti unapumua. Wewe unaweza kutoka tu hapa tu pale Allah akachukua hiyo pumzi, unasemaje? Sasa huyu mwamba huyu Allah alimshika kwenye mikono yake. Alipomshika usiku mmoja watu walisikia ndani mtu anaunguruma kama simba. Cha ajabu, maungurumo yale yamewapelekea mpaka watu wengine mle ndani wasisogee. Sawa sawa jamani, wasisogee mle wapi? Mle ndani. Shekhe, ilifikia hatua kabla ya siku 3 mbele kuondoka katika ulimwengu huu, Allah alimrusha kutoka katika kitanda kwenda juu. Watu walisikia vishindo kama ndani mtu anatwanga, yani majiwe yale ya kilo 50 yanakwenda yanarudi, yanakwenda yanarudi shekhe. Na cha ajabu, baada ya pale alipokuja yule mheshimiwa sasa kuchukua ile amana, huyu bwana alikuwa akilala kwenye chumba fulani, lakini walikuja kumkuta chini kwenye chumba kingine chini huko. Alafu mle ndani walipoingia walikuta kama watu walikopo wanafanyaje? Wanagombana. Kumbe ilikuwa ni mtu mmoja tu. Hivi jiulize, kifo cha sampuli kama hii, wewe unapata picha gani ndugu yangu Muislamu? Si huyo ambaye alikuwa anaambiwa bwana tuswali, anasema ni swali nini, mimi naenda zangu mjini akhera kutembea. Yeye anachukulia kwamba Mungu kama ni mjomba wake tu. Sasa watukufu wa Islamu, jiandae katika maisha haya. Fanya maandalizi ukutana na Mola wako. Fanya maandalizi kuliandaa lile kaburi lako. Haliandalii kwa marumaru, ndio hizi 200 200 unazotoa ndio walilemba kaburi lako. Siku moja Saidina Uthmani radhiallahu ta'ala anhu, kisa hichi tumalizie tuombe dua. Naona mmechoka mwakimbia jamani, msikimbie. Tuliokuwa mbele tusogee mbele, tuliokuwa nyuma tusogee mbele inshallah. Tutaomba dua ya pamoja na Mungu atatukabalia dua yetu kwa sababu sisi tunaomba kwa yakini. Tusogee mbele inshallah. Tusogee mbele.
Tusogeeni mbele jamani, msiniache peke yangu. Tusogee mbele, tusogee mbele inshallah. Watukufu wa Islam, yule mwenye kumkimbilia Allah subhanahu wa ta'ala, Allah naye atamkimbilia. Na kumkimbilia Allah sio kana kwamba labda ukimbie kwa hatua hivi, hapana. Yanapozungumzwa majambo ya khairati, wewe ukawa mstari wa mbele mbele, penye kutoa wewe uko mbele, sawa sawa. Inapozungumzwa kheri unatamani uwe karibu uisikie vizuri, basi Allah naye atakukimbilia. Anasema yule mwenye kumkimbilia Allah kwa shubiri, Allah atamkimbilia kwa ziraa. Sasa watukufu wa Islam, kisa cha Saidina Uthmani radhiallahu ta'ala anhu, kisa maarufu. Saidina Uthmani amekufa, kwenye macho yake kuna alama kama vile mtu aliyochanjwa, lakini ilikuwa si mchanjo, ni machozi, alama muda wote alikuwa akilia. Saidina Uthmani amekufa, humu kuna alama kama unavyoiona embe ile ule utomvu unaposhuka namna hivi, humu kulikuwa kuna alama kwa Saidina Uthmani. Yeye muda wote alikuwa akilia. Na akilia kwa sababu gani? Alikuwa akilia akipita sana kwenye makaburi, ndio alikuwa akilia. Yaani mfano kazunguka akapita sehemu kalikuta kaburi, basi kilio chake unaweza ukasema yeye ndio aliofiliwa, akilia sana. Sasa Saidina Uthmani alikuwepo na mtumwa wake anaitwa Hani Maula Uthmani. Huyu Hani Maula Uthmani siku moja kabidi amuulize bwana wake, ya Uthman, tudhkaru aljanna wan nar fala tabki watabki min hadha. Yani wewe unatajiwa habari ya motoni, habari ya peponi. Ukitajiwa habari ya peponi unatakiwa ulie vipi utaipata hiyo pepo. Ukitajiwa habari ya motoni unatakiwa ulie vipi utajiepusha na moto wa jahannam. Fala tabki watabki min hadha, yani walia tu kwa kusimama tu katika kaburi, au ukipita tu kaburini wewe unalia kiasi hicho. Saidina Uthmani anamwambia mtumwa wake, sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, innal qabra awwalu manzili min manazili al-akhirah. Mimi usinione nalia sana, hili kaburi ni katika vituo vya mwanzo miongoni mwa vituo vya kuelekea akhera. Sasa nikifika hapa mimi najiuliza, kituo hichi ndio katika kituo cha mwanzo miongoni mwa vituo vya kuelekea akhera. Mtume sallallahu akaendelea kunambia, fa innaja minhu, mja akiokoka kwenye kituo hiki tu basi vituo vingine vyote hivyo atakuwa ni mwenye kupita tu, wala havina tena, havina mushkili na yeye. Fa in lam yanju minhu, iwapo hakuokoka na kituo hiki, yani akafika hapa akakutana na mauzauza humu, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fama ba'dahu ashaddu minhu, basi ajue anapokwenda huko ni kugumu zaidi kuliko hapa alipofikishwa. Ndio maana mimi nanalia na hapa tu nikifika hapa, kwa sababu kilio changu najua nikipita hapa ndio nimepita huko kwengine. Je, mimi na wewe ndivyo ilivyo? Si ndio? Sisi tukifika kwenye misiba, jeneza liko mbele, wewe kumetoa gazeti la Simba na Yanga wasoma, si ndivyo? Tena wamwambia mwenzio sasa, bana vipi jana imekuwaje? Ah bana, angalia kidogo, unapitia pitia namna hivi, watu wapo huko shekhe, si ndio? Mimi na wewe watu wapo kwenye makaburi, wewe ah, ngoja nikawashie pembeni kidogo sigara yangu, au sivyo? Habari moja huna hata kinachofanyika pale. Na huyu Uthmani anasema amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu akiokoka na kituo hiki, fama ba'dahu aisaru minhu, basi kunakofuata huko kutakuwa ni kwepesi zaidi kuliko hapa. Yaani mtu akiokoka hapa basi ajue kunapokwenda huko yeye anapeta tu, kwa msemo wetu. Alafu Saidina Uthmani akaendelea kusema kumwambia mtumwa wake, anasema siku moja nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, ma raaitu mandhara qattun illa wa qabr. Mtume anasema sikupata kuiona mandhari inatisha kama kaburini. Yaani mimi mtume wa Allah sikupata kuiona mandhari inatisha hatari kama kaburini. Sasa mimi na wewe ndio hofu yetu iko hivyo kama ya Saidina Uthman. Tunatakiwa tuyapambe makaburi yetu, au sivyo Waislamu? Tunayapambeje sasa? Tunayapamba kwa hizi 200 zetu na 300 zetu na 1000 zetu na 10,000 zetu. Kile utakachokinunua hapa kitabaki, itakuwa ni miongoni mwa sadakatun jaria yako shekhe. Huu msikiti Allah amejalia umekuwa, hakutokea tu mtu mmoja akasema jamani mimi najenga. Ingekopo hivyo ungekuwa umeisha kitambo. Umechukua muda mrefu, kwa sababu ni zile 200 200, inachukuliwa 200 ya huyu na 500 ya huyu na 1000 ya huyu. Leo alhamdulillah mpaka jengo hili limekuwa. Kwa ajili hiyo, ndugu yangu Muislamu, Jipinde kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutangulize amali zetu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na tutoe kwa ikhlas. Tusitoe halafu tuwe tuna mashaka katika nafsi, au tukawa na dhana mbaya, au tukasema vibaya. Amna sadaka nzuri ile ikatolewa kwa ikhlasi, basi mtu humuokoa na mabalaa mazito. Sasa mnakipata kile kisa cha watu watatu waliingia kwenye pango, wakasema bwana, humu hatutoki mpaka kila mmoja ile amali yake aliyoifanya kwa ikhlasi ile amwambie Mungu, kutokana na amali ile utuondoshee hili balaa. Ina maana inaonyesha wazi kama kumbe ukitaka kuondoshwa mabalaa, toa sadaka alafu au fanya amali, lakini ifanye kwa ikhlas. Mwenyezi Mungu atukubali inshallah.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.